Odessa Electrical Installation. Together we can.
Yes, that is true, together we can. Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga float switch. Float switch ni kazi yake ni kukata maji automatical. Yes, utafahamu inakataje maji. Nikwambie tu kwa wewe ambaye haujajiunga na darasa langu la WhatsApp group, na wewe ambaye bado haujapata zile tutorial, ambaye unataka kununua tutorial, zipo pia tutorial zote za ufungaji wa vifaa mbalimbali vinavyohusiana na umeme. Tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu sana, lakini pia zipo flash ambazo zimecombine baadhi ya tutorial pia zipo. Kwa hiyo popote pale zinakufikia. Okay, float switch mara nyingi sana huwa inakata maji endapo tanki ambapo linakuwa limejaa. Yaani float switch mara nyingi unatakiwa uifunge hivyo. Baada ya kuifunga hivyo, utaining'iniza saizi ambayo unahitaji kufikia level fulani ya maji ili iweze kukata. Faida ya kufunga float switch ni kwamba endapo utasahau kuzima DP switch alafu maybe umetoka, manake ni kwamba hautakuwa na stress ya maji kumwagika kwenye tenki. Lakini usipokuwa na float switch, ina maana kama haujazima DP switch, ina maana utakuwa na stress ya maji kumwagika endapo yatajaa katika tanki lako. Okay, leo tunataka tujifunze jinsi ya kuifunga hii float switch. Ni rahisi sana na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiniuliza maswali ni wakina Kaseke, of course mniwaona sana. Okay, nafurahi sana. Okay, float switch kazi yake nadhani nimeshawaambia. Kwa hiyo kinachofuatia sasa hivi unatakiwa kujua float switch inaungwaje ungwaje. Sawa, nikwambie tu maji hayawezi kupanda katika tanki bila kuwa na pampu. Tumeelewana? Kwanza kabisa lazima uwe na pampu. Hiyo ni pampu ambayo inasukuma maji katika tanki. Utakuta umepigiwa simu na mteja, labda anahitaji kufungiwa float switch, alafu ushafanya kazi yake ya wiring, lakini wiring imetoka katika distribution board imeenda katika DP switch, na katika DP switch imetoka outlet imeenda mpaka katika pampu. Sawa, pampu pale itaungwa na watu wa pampu. Watu wa bomba wataunga bomba lao linaenda moja kwa moja katika tanki lao. Fundi umeme kazi yake hapo sasa. Watu wengi huwa wana escape, wanakimbia. Umeona? Kwenye kuiunga hiyo float switch ni rahisi sana. Ungana na mimi, nitegee sikio ili uweze kupata kitu katika darasa hili la leo. Lakini pia nataka niwafundisheni pia kutumia hii contactor, na darasa lijalo nitawafundisha jinsi ya kutumia contactor. Sitaki kuwajaza sana. Ngoja tuangalie hii leo ya float switch. Float switch ndani yake katika hii waya ambayo mnaiona ina waya hizo tatu, sawa? Kuna waya nyekundu, kuna waya mweusi na kuna waya wa blue. Tumeelewana? Lakini katika hizi waya tatu zisikuumize kichwa. Unaweza kutumia waya zote tatu, lakini pia unaweza kutumia waya mbili ya float switch na float switch yako ikafanya kazi. Na maana ni wewe tu option yako, kila mtu una uzoefu wake wa kutumia na kujiongeza. Unaweza ukatumia waya zote tatu, lakini pia unaweza kutumia waya mbili. Zote ni tekniki za fundi yoyote mzuri, lazima uwe na tekniki mbalimbali. Okay, katika pampu yako zimeenda waya mbili ambazo zimetoka katika DP switch, sawa? Kwa hiyo unachotaka kutakiwa ni kufanya, chukua float switch yako kwanza, ifunge hivyo kama unavyoona katika hiyo video, alafu utaining'iniza katika tanki. Yaani ukishusha sana chini, ina maana maji yakishia hapo chini ndio yatakata, lakini ukipandisha sana juu ni saizi ambayo wewe utakuwa unahitaji maji yakifika sehemu gani yakate, sawa? Sijui umenielewa. Na hiyo float switch kazi yake ni maji atakapo igusa hiyo float switch, float switch ina tabia ya kuinuka, yani hiyo ni boya.
Yaani maji yakikaribia kwenye float switch, yani yenyewe inainuka. Yakipungua yenyewe inarudi chini. Ina maana katika tanki lako maji hayatapungua na wala hayatamwagika. Kwa hiyo ukishaiweka hapo katika waya wako, utaunga katika hizo waya tatu, utapeleka moja kwa moja katika pampu yako ilipokuwa, sawa. Kama ipo karibu safi, kama iko mbali pia ni tafuta waya uunge waya zako, peleka moja kwa moja mpaka katika pampu. Kuna sehemu tofauti ambazo unaweza kufanya connection. Kwambie tu unaweza kufanya connection kwenye DP switch, yani unaweza kupeleka waya wako ambao inatoka katika float switch moja kwa moja mpaka katika DP switch, na ikishafika hapo ndani utakuwa na waya sita, na maanisha input ambayo inatoka katika bodi, kutakuwa na output itakuwa inaenda katika pump. Ina maana zitakuwa na waya tatu ambazo zinaenda katika float switch. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua nyingine rahisi sana, usipeleke sana katika DP switch, ipeleke katika pampu. Kwa hiyo nikikuelekeza sasa hivi kuunga katika DP switch, maana yake utaweza kuunga pia katika pampu, na nikikuelekeza katika pampu utaweza pia kuunga katika DP switch. Kwa hiyo sehemu zote mbili utaweza kufanya connection vizuri. Nitegee sikio, sawa? Namba zangu ni hizo hapo. Kama bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Lakini nikwambie tu kwa wewe pia ambaye zile tutorial ambazo unahitaji za ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, tutorial hizo zipo, nimeziandaa na ziuza kwa gharama nafuu sana, na naziuza kokote pale, zinakufikia vizuri sana. Okay? Ukichukua waya zako zile ambazo zimetoka katika float switch ukileta katika pampu, utafungua zile waya tatu ambazo zimetoka kwenye DP switch, yani outlet ambayo imekuja katika pampu pale, sawa. Utafungua live na neutral, alafu zile waya tatu ambazo zimetoka katika float switch, waya moja ambayo ni nyekundu, waya moja ambayo ni nyekundu, ichukue ile waya ifunge katika sehemu moja katika zile waya mbili ambazo utazifungua. Yani utakapopeleka waya zako tatu katika pale pampu, katika pampu ulifungua waya ambazo zimetoka katika DP switch, sawa. Nisikilize vizuri hapa. Live pamoja na neutral. Hapo sizungumzii earth. Earth ipo sehemu yake. Earth utakuja kuifungua vyovyote pale, lakini sijakupigia hesabu ya earth, lakini earth iko sehemu yake. Tumeelewana? Zile waya tatu ambazo zimetoka katika float switch, kuna nimekwambia kuna blue, kuna nyekundu na nyeusi, sawa. Kwa hiyo katika ile pampu waya ambazo zimetoka katika DP switch ambayo imekuwa imewasha zamani hiyo pampu bila kuwa na float switch, fungua waya nyekundu, ile waya nyekundu ifungue. Tumeelewa? Ifungue waya nyekundu ambayo ipo katika pampu, alafu bakisha waya hiyo moja ya neutral pale kwenye pampu, sawa. Baada ya kufanya hivyo, chukua kati ya zile waya tatu ambazo zimetoka katika float switch, chukua waya nyekundu inayotoka katika float switch, funga pale ulipotoa katika waya nyekundu iliyotoka katika nini? Katika DP switch. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Okay, nadhani tunaelewana. Baada ya kufanya hivyo, maana yake zitabaki waya hizo waya mbili. Tumeelewana? Zitabaki waya hizo waya mbili. Nimesemaje? Waya ambazo utaifunga nyekundu, zile waya ambazo umechomoa katika pampu ilikuwa ni nyeusi. Nyekundu maana yake inaning'inia sasa hivi. Nyekundu inaning'inia, ile nyekundu ambayo imefunguliwa kwenye pampu inaning'inia. Lakini sasa ile nyekundu ambayo imefungwa kutoka katika float switch tayari imeshafungwa. Kwa hiyo katika pampu utakuwa umesha nini? Umeshamaliza. Kwa hiyo utakuwa na nyekundu moja ambayo inatoka katika float switch na nyingine neutral inayotoka katika DP switch. Sawa? Nikwambie tu wewe mwanafunzi huwezi kupata haya masomo hapa nafundisha short in YouTube, lakini tutorial utaelewa zaidi. Okay, zimebaki waya mbili ambazo zimetoka katika float switch na imebaki waya hii moja ambayo imetoka katika pampu ambayo imetoka katika DP switch, ambayo hii pampu itawaka vipi?
Pampu haiwezi kuwaka hapo kwa sababu float switch ndio itakuwa inaruhusu leo pampu iwake, sasa hivi pampu izime. Tumeelewana? Na ndio maana tumeunga hii nyekundu katika float switch tukaifunga pale. Ina maana kwa hiyo imebaki waya hii moja ambayo itakuwa na blue na neutral ambao zimebaki, ambao nyeusi pamoja na blue. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, katika waya za float switch hakuna neutral. Sijui mnanielewa, hakuna neutral katika float switch. Kuna waya rangi nyeusi na nyeusi na nyekundu, zote ni phase. Ina maana katika zile waya mbili za blue utachagua wewe ni waya ipi ambayo unataka kuitumia. Kama ni blue, ichune waya yako ya blue, alafu unga na ile waya nyekundu ambayo imeifungua katika pampu, ile nyekundu ambayo imetoka katika DP switch, iunge vizuri, piga tepu. Sawa? Alafu waya nyingine imebakia moja inayotoka katika float switch, ikate, piga tepu vizuri, kawashe mzigo wako. Ukishawasha hapo, ukishaiseti vizuri katika tenki, sawa, maji yakikaribia itafanyaje? Itakata. Maji yakipungua itarudi. Sijui mmenielewa mpaka hapo. Na kama bado haujanielewa, basi rudisha hiyo video nyuma, alafu utanielewa vizuri kabisa. Okay, sijui nirudie kidogo kwenye kufanya hii connection. Ngoja nirudie kwa faida ya watu wengine. Nyekundu ambayo umeifungua katika pump utaiunga katika waya ambayo inatoka katika float switch, kama ni blue au hiyo yenye rangi nyeusi. Na nyekundu ambayo imetoka katika float switch utaifunga pale ambayo umeifungua kwenye nyekundu ambayo imetoka katika DP switch. Kama bado haujanielewa, rudisha tu video nyuma, kwa hiyo utaelewa zaidi. Lakini tutorial hii pia ipo hapa, nafundisha in short, lakini vizuri zaidi utaelewa. Zipo tutorial ambayo miongoni mwa tutorial ni moja ya hii pia ipo, na zile tutorial mbalimbali pia zipo. Lakini kama hujanielewa vizuri na unahitaji hiyo tutorial itakusaidia wewe kama wewe, unaweza kunicheki namba yangu hiyo hapo. Kwa hiyo naziuza kwa gharama nafuu. In fact hapa YouTube naenda in short, lakini kwa wengi wamekuwa wakinicheki sana, nahitaji tutorial ya kufunga kitu fulani. Maana kama wakiwa wameangalia the same video hawajaelewa, huwa wananicheki kwenye namba ni hiyo hiyo tu, and then wanafanya malipo, basi nawapatia hizo tutorial na zinawasaidia kweli kweli. Okay, mimi niishie hapo. Hii ni Odessa Electrical Installation. Tunasema Odessa Electrical Installation, that true together we can. Yes, that true together we can. Usisahau kusubscribe, kulike na kudrop comment yako hapo kwa chini.
Odessa Electrical Installation. Together we can.